Vipi tunaweza kuwasaidia ndugu zetu Palestine? Ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025 ambapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu watakuwa wakiunganika pamoja eneo la Mapembeni watakapokuwa na matembezi kuanzia hapo hadi Lighthouse. Nia na madhumuni ya matembezi hayo yatakuwa ni kuchangisha pesa ili ziende kwa wale ndugu zetu Palestine na wao pia wapate kusaidika ima kimatibabu au kichakula.
Kwa jina naitwa Hamidu Shabani Bomeka, ni mkazi wa Tanzania, niko Dar es Salaam na waasa kwamba hiyo tarehe 8 mwezi wa 11 naomba tujitokeze wote kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu wa Palestina ili tuweze kuwasaidia namna moja hadi nyingine.
Jina naitwa Khalfan Swale kutoka Lamu, na niko hapa kuwaelezea Waislamu wenzangu kwamba watu wa Palestine wanateseka sana, haswa haswa vijana wanauliwa, majumba yanabomolewa na mambo mengi ambao wanapitia, vijana wanakufa kwa ajili ya njaa. Na niko hapa nia na madhumuni yangu kualika Waislamu wote walioko Mombasa kwamba tutakuwa na mchango ambao utaanza Mapembeni mpaka Lighthouse ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 11.
Ni kumbusho ama maoni ambayo tutafanya mkusanyiko wa watu ama jumuiya wa watu wa Waislamu katika kaunti ya Mombasa. Kusudio ni kuwachangishia ndugu zetu walio ambao wananyanyaswa katika Palestini, nchi ya Gaza.
Wallahi Palestine video kila mmoja anaona kwa mitandao yote, ukiingia unaona wenzetu hawana chakula, wengine wanakula paka michanga. Maoni yangu, ule mwenye 20, 50, 100, yani kile chako kidogo ambacho tutachuma kule, hujui watu watakipokea vipi. Wewe ukituma 20, mtu anaona kama amekula nyumba nzima.
Nitawahamasisha watu wafike. Alimuhimu wale ndugu zetu kule waone kama kuna watu wanawajali.
Na wale ni mandugu zetu, na inshallah naomba Mwenyezi Mungu awastiri, wanusuru wale ambao wako hai sasa hivi, Mwenyezi Mungu awastiri.
Haswa sana wale wana njaa na vita ni vingi, wanateseka sana, wana watoto. Tuone imani sisi Waislamu, tukiona Waislamu wenzetu hawana mahali pa kuswali.
Ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025 ambapo matembezi haya yatakayoanzia Mapembeni na kuishia Lighthouse yatafanyika ili tuje pamoja kama umma wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kuwasaidia ndugu zetu Palestine. Hakikisha unaungana nasi Al-Haajar TV ili tupate kutimiza lengo letu.